Hi guys, how are you? Ni habari ya jioni, mko wazima? Wazima moyo, wazima roho. Natumai mko wazima kabisa kabisa. Tunamshukuru Mungu kabisa. Hapa kwetu ni saa 7 ya mchana. Tunamshukuru Mungu sana. He, mambo si mambo, mambo ni maji mambo, kama vile huwa tunasema kila wakati. Sasa kitu moja ninauliza. Dante, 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 Dante. Dante. Corinne. Director Lee. Hebu jitokereshe utuambie haya mambo. Manake tunashukuru Mungu, Elvis amekuwa salama na saizi anaongea akiwa normal, yani he's on his sense. Na sasa hivi anaongea yani ako sawa, yani tunamshukuru Mungu, yani tukiona vile Elvis saizi ameanza kuongea na anaongea ile kitu anajua na ile kitu ambaye anajua ilitendeka na kuliendaje, kuliazaje na kuliishia aje. Kwa sababu wewe Dante kweli ulitajika sana pale mwanzoni. Najua wewe ni kijana bado mdogo sana. Na mimi ninajua pia umepitia mambo mengi. Lakini hapa hivi ambapo mliongea na Mubaruya, kulikuwa aje wewe ukapeana nani Elvis? Kwa sababu hapa hivi kuna kitu moja hata Senior David aliuliza. Mbona wewe ulikuwa haubebi wakati wote? Mbona wewe kila wakati nini watu wakibebwa wewe ulikuwa bado unabaki kama director? Kule kwa msituni wewe ulikuwa tu unaponyoka. Tunaweza sema ni miracle ilikuwa ina happen every time. Miracle ilikuwa ina happen. Unaponyoka tu unakuwa mtu tu wa Mungu, yani unapata na miujiza. Lakini hapa nauliza Dante, kama kwa kweli wewe ulikuwa katika hii mix ya magaidi, wewe umekuja pale na umepata hawa watu wanafanya kazi pia vizuri sana, na tuliona historia yako. Historia yako ilikuwa ni historia pia ambayo ilihusunisha watu wengi sana, kwa sababu ile hali ambayo ulipatikana nayo ni hali sio hali, ni hali ilikuwa pia ya ugaidi. Na Mungu ni mwema. Senior David ni Mungu wa roho safi, Mungu wa mtu ambaye huwa anapenda watu, hata mkimfanyia nini bado anawarudisha katika hemaya yake ndio muweze kujiendelesha. Ye hanaga nini shida, hata kama ni gaidi. Hata mtu kama Jage alikuwa ni gaidi, tulimjua akiwa gaidi, alikuwa human trafficker, kwani ni uongo? Lakini sasa unaona tena anarudi pale na anakuja kusaidiwa. Mtu kama Ndoro pia tulimjua katika hiyo hali na alikuja tena anasaidia Senior David. Na sasa Dante, si vibaya hivyo, hata wewe tulikujua ukiwa gaidi na ukarudi pale ukakuja ukapewa baka kazi kwa ofisi. Hata wewe you are the luckiest person, ulikuja ukawekwa katika ofisi ya Senior David after all those happened. Lakini sasa kitu nimemhurumia huyu nani anaitwa nani, Elvis, yani amesikia kuhusunika sana. Mbona Dante ukafanya hivyo? Why you did that? Huyu kijana kama aliteseka kwa ajili yako, ujue hata wewe hautakuwa na usalama. Yani what do I mean? Machozi yule kijana amepitia pale, yale mateso huyu kijana amepitia pale. If you are on the mix and you always defend yourself, then you will suffer. Manake kuna machozi ingine huwa haiendagi unnoticed. Kuna machozi ingine huwa haiendagi bila kulipiwa. And you all know that. So mimi ninaweza nikasema Mungu ambaye anaona mbali na Mungu ambaye huwa anaona kwenye siri mahali watu hawezi wakaona, naweza kuonekania huyu kijana na apona kabisa na amrembeshe, yani arembeshe maisha yake tena. Manake hiyo miezi miwili amemaliza pale, hiyo amepotesha nini mambo mengi sana kwenye akili, kiafya na hata kuendelesha ile jambo alikuwa analiendelesha, manake amedhoofika kiafya. So Dante, nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikuaddress Na nikuulize kwa kweli, ulihusika na hayo mambo ya watu wengine kuteseka pale? Na kwa kweli kila mtu alikuwa anakuja anashikwa kina David, lakini wewe ulikuwa unabakia kila wakati, wewe ulikuwa unaponyoka. So it is a very big question. Anyway, tunakuachia Mungu kama ulifanya yale. We unajua ninakupenda kama kijana ambaye anajituma, but if you are on the mix, kila kitu kinakujaga kwa mwangaza na hakuna kitu huwa kinawekwa kinajificha. That is for sure. You have to know that.